Asante. Kwa majina naitwa Leila Ali Bakari, nimetokea kundi la Kondoa Raha, niko kwa wanyawarsha namba 1. Sisi tumejifunza pale miaka 30 ya Beijing. Tuko kwenye masuala ya uongozi. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia masuala ya uongozi. Tumejifunza vizuri leo mbinu mbalimbali za kupata uongozi. Pia tumefanya mijadala kwa nini wanawake hawapati nafasi za uongozi, tukawa 50 kwa 50 na wanaume. Kwa hiyo tumejadili, tumepata kwamba majibu hasa hasa vijana hawajitokezi kwenye makundi au kwenye mikutano ya hadhara kwa ajili waweze kuchukua fursa pale za kugombea. Wasichana wanakuwa wanabaki nyumbani, hawatoki, hawapati fursa za kwenda kwenye vikao au kupata elimu. Kwa hiyo leo tumejifunza sisi hapa, tukasema tukawe ni mabalozi kwa watoto wetu, jirani, ndugu na marafiki, tukaongee na watoto wetu wajitambue wao ni kina nani na umuhimu wa kugombea nafasi mbalimbali za maamuzi. Pia sisi wanawake tumejipanga vizuri, tukajenge kwamba makundi, tukaongeze makundi ya wanawake, tuwaelezee watambue umuhimu wa kuongoza au kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali vyombo vya maamuzi. Tamasha la leo ni zuri mno kwa sababu muda mwingi tumekaa kwenye masomo, tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatujui.
Unatoa wito upi kwa wanawake kuendelea kutumia fursa kama hizi?
Mimi ni wahase wanawake wenzetu wajitoe kwa wingi kufika kwenye matamasha kama haya au mikutano ya hadhara inayofanyika ili waweze kujua vitu mbalimbali au masomo kama haya tuliojifunza kwa siku ya leo.
Kwa jina langu naitwa Tabu Ali, ni mwenyekiti wa kituo cha Taarifa na Maarifa kata ya Majohe. Vituo vya Taarifa na Maarifa ni muunganiko wa jamii kutoka mashinani. TGNP mtandao sisi inachotusaidia ni kutujengea uelewa wa namna gani wanawake tunatakiwa kujitambua, kuzipata fursa ambazo sisi kama wanajamii tunaweza kujipambanua, kuondokana na ukatili wa kijinsia na kuja kutafuta pesa, kuingia kwenye uchumi kama wanawake. Kwanza niwashukuru sana TGNP. Waliweza kutuletea changamoto ambayo ilikuwa ni ya utengenezaji wa takataka kwa ajili ya kusafisha jiji. Tumekuwa tukiona barabarani takataka zimejaa sana, lakini sisi tuligeuza hizo changamoto kuwa fursa baada ya kupata mafunzo kutoka TGNP. Kupitia TGNP, ule muunganiko wa vituo vya taarifa na maarifa, tulipata fursa ya kupata waandishi wa habari, kwa sababu nafikiri wanafanya kazi na waandishi wa habari. Baada ya kuja waandishi wa habari, tukapata fursa ambayo ilikwenda sasa kuongeza thamani, kwamba tusiangalie tu kutengeneza takataka alafu tukapata mbolea. Hapana, tuangalie ni kipi ambacho tunakwenda kuanza nacho. Tukapata shirika moja linaitwa Erico Foundation likaja kutupatia elimu ya kukusanya takataka na kuigeuza kuwa fursa kwa kupitia uzalishaji wa chakula cha kuku. Lakini kwa mnyororo wa thamani, mnapotengeneza chakula cha kuku kupitia takataka, ikitoka pale tunakwenda kuipata mbolea kutokana na zile zile takataka. Tukipata mbolea tunakwenda kuzalisha kwenye mboga, tunakwenda kutumia sasa mbolea yetu ambayo ni organic. Leo hii hapa Kondoa tumeona fursa nyingi sana ambazo tumezikuta barabarani na tunatamani kuona Kondoa tunakuja kuwafundisha namna gani ya utengenezaji wa chakula cha kuku kupitia takataka. Tunatamani kuona dira inayokuja 2020 na 50, maisha bora kwa kila Mtanzania kama dira iliyopita sasa waiweke, yani tuhakikishe mji wetu unakuwa safi.
Jina langu naitwa Fredina Makereja Saidi. Ninafurahi sana kufanya kazi na watu wa TGNP kwa sababu uwepo wa TGNP umetusaidia sana sisi wanawake. Mimi nilikuwa mama wa kawaida kabisa ngazi ya jamii, lakini baada ya kujengewa uwezo nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini kuwa na jicho jingine la ziada kwamba ni changamoto zipi ambazo wanawake wanakutana nazo, lakini na jamii pia, sio wanawake peke yake, kwa sababu kuna changamoto za ujumla. Tunawezaje kuziondoa, tunawezaje kufanya ufuatiliaji. Kwa hiyo sasa TGNP wameweza kusaidia sana ngazi ya jamii sisi kutambua Na kuona kwamba tuna haki lakini tuna umuhimu, lakini pia serikali ina kusudi gani juu yetu. Kwa hiyo haya matamasha ambayo TGNP inaendelea kuyafanya yanatusaidia sana sisi wanawake ili kufahamu kwamba serikali ina malengo gani, ina kusudi gani, hasa tukiangalia wakati huu ni wakati wa dira, vitu gani ambavyo tunatamani viweze kutokea kwenye dira ambayo tunaitegemea kuendeleza maisha yetu na uendelevu wetu wa taifa. Na malengo hasa ya TGNP kuwainua wanawake katika uongozi, na imenisaidia kuwezesha hata wanawake wengine kushiriki katika kugombea nafasi za uongozi. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana kufanya kazi na TGNP kwa sababu wamenijengea uwezo mkubwa wa kuweza kujitambua, lakini na kuambukiza kwa wanawake wengine.
Kwa majina naitwa Edita Gaudens Uyaga, ni mshiriki kutoka katika shirika la Camfed linaloshughulika na kuwasomesha au kuwafadhili watoto wa kike kielimu kutokea ngazi ya shule ya sekondari mpaka elimu ya juu. Nimefanikisha kuja kuhudhuria kongamano hili la ujinsia ambapo nimeweza kujifunza ni kwa namna gani tunaweza kupata usawa wa kijinsia kwenye masuala ya uongozi kati ya wanawake na wanaume. Tumejifunza mbinu mbalimbali za kuweza kufikia malengo ya kumwezesha mwanamke kuwa na uwezo wa kuongoza kama ambavyo wanafanya upande wa wanaume. Wito wangu jamii ijue kwamba jamii isiyo na amani au isiyo na utu hakutaweza kutokea maendeleo, maana kutakuwa hakuna amani, utendaji kazi utakuwa ni hafifu, watu watakuwa wanaogopa kuwa huru kutokana na utowekaji wa amani katika mazingira yao ya utendaji kazi au wanayoishi kwa ujumla.
Mtazamaji wa Cleo24 TV, hivi ni viwanja vya Sabasaba Kondoa Dodoma. Ni tamasha la saba ambalo limeandaliwa na TGNP Mtandao. Kama unavyoona, elimu inaendelea kutolewa kwa kundi la wanawake wakiwemo wanaume, ambapo watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini takribani 200 wameweza kuhudhuria tamasha hili la siku tatu. Kikubwa ni kuendelea kutoa elimu juu ya swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia. Nikiripoti kutoka Kondoa, Dodoma, Frankis Crefasi, Cleo24 TV.